Tuelekee kaunti namba 17 sasa ambapo zaidi ya hekari 80 za misitu zimeteketezwa na moto unaoendelea katika misitu mbalimbali ikiwemo Chai, Makuli na Chyulu kaunti ya Makueni. Mwandishi wetu Emmanuel Mutinda ametutumia taarifa ifuatayo ambayo anasema kwamba wakazi wa eneo la Mbooni pia wakitoa kwa serikali kuzima moto huo kwa haraka. Anasema wanyama kama vile nyani, tumbili na hata nyoka wameanza kuingilia makazi yao wakiogopa moto huo.
Hiyo moto inatuharibia msitu wetu. Na serikali naona haihusiki kwa nini, sijui kwa nini. Naomba kama kuna mtu anahusika ajue kama hiyo moto inaendelea na kuharibu msitu na serikali hatuoni. Hao wanyama hao wanakaa hapo msituni, moto ikija huwa wanateremka huku chini wanatuharibia ile mimea tuko nayo. Kama nyani, kama ndikindiki na tumbili, hao yote wana na kama iko nyoka iko huko inatoroka inakuja huku chini inaweza kuumiza watu.
Tuelekee kaunti nambari 20.